Okay, so tunaendelea na safari ya kuelekea Arusha ambako ndo album ya yule boy ya Country Boy itakuwa inazinduliwa, lakini tukiwa kwenye safari pia tumekutana na taarifa ambazo sio nzuri kidogo. Mwanamuziki ambaye alikuwa kwenye kundi la ya Moto, I mean, alikuwa kwenye kundi la Mkubwa na Wanawe, Bibi Cheka amefariki dunia siku ya leo, na ni taarifa ambazo zimesambaa all over. So tukaona kwa sababu tuko na wasanii ambao wote walikuwa kwenye tasnia ya muziki, acha tupige nao story mbili tatu. Hapa niko na Motra, lakini huku niko na Country Boy. Motra, vipi?
Mzuka baba.
Kwanza pole na taarifa za msiba, kwa sababu hata wewe pia ni mwanamuziki.
Nashukuru sana, ni kila mtu atatangulia, atakufa ila nani tu atangulie, ndo siku zote ikogo hivyo.
Jamaa nani, Bibi Cheka alikuwa ni mtu ambaye anafanya muziki, lakini kwa ukubwa zaidi alikuwa na base pia kwenye rap ambao wewe pia uko huko. Kwa namna moja ama nyingine kwenye enzi za uhai wake mlishawahi kumeet, mlishawahi hata kuwa na mawasiliano?
Kusema kweli sikuwahi kuwa na mawasiliano naye kwa sababu kipindi yeye anafanya muziki mimi nilikuwa sijaja mjini. Ila mimi nilikuwa pia napenda muziki wake. Unajua ni mtu fulani ambaye aliamua kufanya revolution. Mimi napenda mtu ambaye anapenda kufanya revolution, kufanya utofauti. Yaani kwamba ameamua kwamba hamna mbibi ambaye anaweza akachana, hamna mama ambaye yuko kwenye industry anachana na anafanya muziki wa kuchana. Afu akasema mimi ni bibi na nilikuwa nachana zamani, lakini sasa hivi nimeona kwamba nimepata nafasi, inabidi niitumie nafasi yangu. Yaani hakuonyesha kwamba mimi ni mzee nimeshazeeka kwamba ngoja nipumzike tu sasa hivi ni leo ajukuu. Alionyesha kwamba ni bibi sawa, lakini naweza kufanya, ndio maana akajiita Bibi Cheka. Kile kitu kwa kinani inspire sana. Yeah.
Wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kutu update kwenye tour bus hapo kwamba jamani, da Bibi Cheka hatunaye tena. Taarifa hizo ulizipata wapi?
Mimi nimeingia I mean nakuaga tu kama kikengele changu kwenye simu, yani ikiingia taarifa mpya ambayo inakuwa ni mpya tu kwenye simu yangu inakuwa ina vibrate. Kwa hiyo nikasikia kama kuna kitu kimeingia kwenye simu, nikasema ngoja nisome taarifa zote, yani mpya zikiwa zinaingia kwenye SamMisago, miradi yao sini. Naingia hivi nakutana kwamba Bibi Cheka. Nikaingia nika confirm kwa watu wawili watatu, sio kina nani nani wale, nikaona itakuwa ni kweli.
Country Boy, pole sana na msiba.
Yeah. Nashukuru, nadhani ni mipango ya Mungu. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine, uzuri ni kwamba wewe umeanza kufanya muziki kitambo kidogo. That means kutakuwa kuna namna way ulishawahi kukutana naye, kupiga naye story.
Nisha kukutana naye nadhani kwenye show and tulipata bahati ya kupiga story and kizuri ni kwamba alikuwa anapenda ambacho nakifanya. So ilikuwa ni kitu kizuri, it was a moment to me. So kwa sababu aliweza kukiri kwamba yeye ni shabiki yangu mzuri wa muziki wangu. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine, alikuwa ni mtu wa aina gani kwa washikaji ambao kwa mfano Motra ananiambia hajawahi kabisa kukutana na Bibi Cheka?
Nadhani sikuwahi kukutana naye kwa mara kwa mara, nadhani kukutana naye kama mara mbili, lakini by that time nadhani ni moja kati ya bibi au mama ambaye anaamini katika muziki, anaamini katika pure music, anaamini kwamba muziki ni maisha. So alikuwa very humble, very happy. Alikuwa anaamini katika watu wakifanya muziki, alikuwa anaamini kwamba hii ni biashara ambayo inaweza kukomboa watu wengi sana. So she was happy whenever akiona wasanii wakiwa wanajituma katika kazi zao. So to me ilikuwa ni sign, au nitaifanya kama sign ya kwamba it was a business na ni biashara, kwamba muziki ni biashara. Ukaona mtu kama bibi yetu au mama yetu aje kuona katika game yetu ya muziki, na anaweza nikaona kama anaweza nikasema kwamba Afrika nzima, nadhani Tanzania ilibarikiwa kuona mtu mwenye umri mkubwa ambaye anafanya rap game Tanzania nzima, yani Afrika nzima, Tanzania pekee imebahatika kuwa na rap ambaye alikuwa anaweza ka rap katika umri mkubwa sana katika bara la Afrika kuliko nchi zote za Afrika. Tanzania ilikuwa iko blessed.
Katika kipindi hiki hapa cha majonzi, ujumbe kwa marafiki, ndugu, jamaa, familia ya Mkubwa Fella na familia pia nzima ya Bibi Cheka.
Kwanza napenda kutoa pole, lakini hili ni pigo letu wote wa Tanzania katika game yetu ya Bongo Flava. So mkubwa na wanawe, pole kwa Said Fella, kaka yetu, baba yetu, ambaye nadhani aliamua kuonyesha mfano, kuthamini kipaji cha mtu ambaye alikuwa na umri mkubwa zaidi katika game yetu ya Bongo Flava, kumfanya kama kioo cha jamii, kumfanya kwamba nembo au kumfanya kama mfano katika game yetu, na aliweza kufanya vizuri sana. So nadhani cha kwanza ni pole, lakini cha pili tuige mfano na tuweze kuwa support Na watu wengine zaidi tusisite kuamini kwamba eti kipaji kina limit au kipaji kina umri au kipaji kina masaa. Kipaji kinakuja muda wote, saa yoyote. So tusidharau, tuwashike mikono watu wengine, na huu ni mfano wa kuigwa. Bibi Cheka atabaki kuwa alama kwa sababu Tanzania tangu muziki wetu uanze hajawahi kupata female rapper ambaye ana umri mkubwa kuliko mtu yote, na sio tu Tanzania, Afrika nzima. So hiyo iheshimike, ibaki kuwa kama historia na iweze iendelee kudumu. Tanzania tuna ufinyu wa ku appreciate au kutoa heshima katika nyadhifa tofauti tofauti. For instance, mtu kama Bibi Cheka ni rapper pekee katika game Bongo Flava ambaye amewahi kutokea katika umri mkubwa, na sio tu Bongo Flava Tanzania, ni Afrika nzima. Unanielewa? Lakini inaweza ikachukuliwa poa, lakini haitaki kuchukuliwa poa. Hiyo ni kumbukumbu au recognition ambayo katika game yetu ya muziki tunaacha alama, na lazima tuikumbuke, lazima tumpe heshima yake. Yani wasanii wote au Tanzania nzima tumpe heshima yake kama bibi ambaye aliamua kuipa thamani hip hop, kuipa thamani rap. Unajua rap game ni rap, inaonekana kama vile game ya kihuni, lakini mfano mzuri aliweza kutukosolea bibi yetu. Yule ni bibi, achana nao kina Rosary ambao ni mama yetu mzazi ambaye anaweza akatuzaa sisi na wajukuu. Aliamua ku rap na aliamini katika rap. So manake ni kitu kikubwa, ni thamani kubwa katika muziki wetu wa hip hop. So mimi naifanya kama ni msiba wa hip hop. Siangalii chochote, naangalia zaidi katika upande wa hip hop. Hii ni thamani na ni msiba wetu sisi wana hip hop, tuikumbuke na tuifanye kama legacy. Yeah.
So Motra?
Mimi napenda kutoa pole kwa watu wote waliofikwa na msiba, tukiwemo sisi wasanii, nyie waandishi wa habari, wote ni shida, yani ni msiba wetu wote, na wananchi kwa ujumla. Ninachoomba pia kama ndugu yangu Country alivyosema, watu wa Bongo hatupendi ku appreciate mtu akifanya kitu kizuri, kitu kikubwa, tuna ile kwamba muda wake umeshapita. Muda wa mtu ukipita ni ile akiwa ameshakufa, umeelewa? Ndio unakuwa umepita muda wake. Lakini mtu akiwepo anafanya kitu watu wanatakiwa appreciate. Inawezekana sijui, kuna siku nishawahi kusikia huyu bibi anaumwa, lakini sijui kama kuna watu walikuwa wanaposti au kufuatilia au kuongelea kama itakavyokuwa sasa hivi. Lakini itakiwa kipindi kile watu waone umuhimu wake, labda kama alikuwa anaumwa, watake kujua kuna shida gani, waposti bana bibi fulani anaumwa, Bibi Cheka anaumwa hivi 1 2 3 bla bla bla. Sijaongelea kwamba ni yeye, lakini hiyo inatokea kwa watu wengi. Watu wengi wanaumwaga, watu wengi wanakufaga, wakishakufa ndo utasikia kwamba mtu fulani alikuwa anaumwa, alikuwa na shida, lakini wale nao mimi namuombea Mungu ampokee, ampunguzie adhabu ya kaburi. Tulipenda ila Mungu akupenda zaidi, mbele yako nyuma yetu.
Nice. Sisi tunaelekea Arusha ambako tunaenda kufanya album launching ya Yule Boy ya Country Boy. Lakini update zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea town na huko Arusha utaendelea kuzipata kupitia SamMisago. So kuwa karibu na sisi kupitia Instagram na Facebook ni SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV, lakini subscribe YouTube channel yetu sasa hivi @SamMisago, bonyeza alama ya kengele inayofuata baada ya kusubscribe kuendelea kupata notification.